Mfano nilikuwa na mama yangu alikuwa na shida.
Ndio.
Sasa mfano nikamwambia mume wangu kwamba nina shida ya kiasi fulani kwa niaba yangu mimi. Ikiwa nimefunga, je, nitakuwa nimeongopa napata dhambi?
Shukran sana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu kwa sababu kwa nini aseme hivyo?
Kwani usimwambie mama anataka?
Kwa nini usizungumze mama? Labda kuna sababu fulani hivi.
Nikimwambia mama anataka atoi. Sheikh,
Atoe. Kwa hiyo omba wewe,
sababu mpaka nikilazimika kusema uongo huo, ina maana huyu nikimwambia nishamjua mume wangu huyu, nikimwambia
lazima
mama anataka hata nipa, lakini nikimwambia mimi hapa atatoa.
kiuhalisia kwamba yeye anaweza akamiliki kile ambacho alichokiomba kwa mumewe, halafu akampa mama yake.
Ndio.
Kwa nini aongope sasa?
Na
Akampa mama, kwa maana kusema kwamba mimi na nisaidie kitu fulani, kinakuwa miliki yake.
ndio hapo ndio amesema yeye kwamba anataka mwambie mimi nahitaji mama yangu na shida shilingi 10,000.
Katika sura kama hiyo, kwamba
Akishapewa sasa yeye ndio anaihamisha nampa.
na kwa tafsiri nyingine inakuwa ni shida yake sasa kwa ajili ya kumsaidia mama yake. Kwa katika sura kama hiyo ni sawa, sababu unatafuta fedha kwa ajili ya kumsaidia mama yako, kwa maana ya kwamba yeye anachosema hivi sasa anahitajia fedha hizo, fedha ni kwa ajili ya kumsaidia mama yake, basi kitu kama hicho.
Aha. Okay. Ndio. Taban, mashallah. Aiyo. Shukran sana Sheikh.